Okay, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo tunataka tuelekezane kidogo namna ya kucreate task na subtask katika kipengele cha PEPMIS. Cha kwanza kabisa, unapokuwa umejisajili katika ule mfumo dash dash ule kwa mara ya kwanza kabisa, ukijisajili wewe kama peke yako, ukifungua utakutana na option ya transfer, e-dash, e-loan, my profile na salary kama kawaida. Hii option hii hautoiona. Kwa hiyo itabidi ufanye mawasiliano na mtu wako wa IT kama hajakuwekea, kwa maana mtu wa IT wa either wa eneo lako la kazi, ambaye ni wa mamlaka ya juu, sio kwenye kituo cha kazi, yeye atakuongezea hii option. Basi akishakiongeza, ukiona tunaenda unaifungua kwa maana ipo. Ukishaifungua hiyo option, cha kwanza kabisa ni kwenda kuhakiki taarifa za kumverify au kumweka yule mkuu wako wa kituo cha kazi. Mkuu wa kituo cha kazi. Kwa hiyo utasema change supervisor. Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa. Change supervisor. Hapa utabidi utafute jina la huyo kiongozi wako mkuu wa kituo cha kazi. Kwa maana ni vizuri ukatumia jina la Kibantu ili ndio inakuwa rahisi kwa sababu kuna majina mengi. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo labda Mwakitumbua, umeona? Unaweza ukaandika Mwakitumbua, alafu ana search. Sasa tuchukulie kwamba akitokea, kama akitokea hapo Mwakitumbua, labda tuone kwanza mtu ambaye atatokea. Mwaki. Okay, huyu hapa. Mwaki, nimemchagua Mwaki huyu hapo. Utaona ile ukipata lile jina la yule mtu kiongozi wako wa eneo la kazi, yule kiongozi mkuu, utaona hapa kuna option ya save, kwa hiyo utamsave. Sasa mimi sito save kwa sababu huyo sio kiongozi wangu wa kazi. Baada ya kupata taarifa zake, utasoma zile taarifa, kwa maana utasoma sehemu zifuatazo kwamba working station ya huyo mkuu wako wa kazi aliyoandikiwa ndio hiyo ulioandikiwa wewe, lakini pia idara ya kazi anayofanyia huyo mkuu wako wa kazi ndio hiyo ambayo unafanana na wewe. Hizo taarifa nyingine kwa za mawasiliano na kadhalika, hizo sio issue sana, lakini hapo kwanza hizo taarifa zenu zile zinazounganisha pale kwenye kituo cha kazi lazima zifanane. Kwa hiyo ukiona unajuaje kama zinafanana? Utabidi uguse hapa kwenye personal information. Hapa kuna taarifa zako za kazi. Kwa mfano hapa name of institution na huku kuna name of institution, working station na huku kuna name working station. Kwa hiyo huku kuna department na huku kuna department. Zikimatch unajua yes. Kwa hiyo kumbe mimi nipo katika eneo sawa salama la kazi. Lakini pia katika mfumo hivi sehemu zenye vivuli inatakiwa kuwe na picha. Ukiona kama hakuna picha, na picha zinazo display hapa ni zile zilizopo kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Kwa hiyo ukiona hazipo hapo, itabidi ufanye mawasiliano na IT yako wa IT wako wa wilaya labda au sehemu mkoa whatever aliyepewa mamlaka, ili aingize details za NIDA hapa, majina ya picha zitokee juu. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kuhakikisha kwamba upo kwenye mfumo unasomeka vizuri. Okay, baada ya kuhakiki taarifa kwamba zipo sawa, utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa Annual Institutional Performance Planning. Annual Institutional Performance Planning. Hapo ukiwa umesajiliwa kwenye mfumo kama mtumishi wa kawaida kwenye kituo chako cha kazi, wewe utaona option iliyoandikwa task and subtask. Yaani maana yake hapo kazi na kazi ndogo. Kwa utagusa hapo task and subtask. Ukishagusa sub and subtask unaona kabisa nimeshakwambia hapa kwamba kazi hizo unazotengeneza ni kwa ajili ya mwaka gani? Mwaka 2024. Sawa? Au kama ni mwaka uliopita basi itakuwa ni mwaka uliopita, lakini sisi tunaongelea 2024. Utaenda option ya juu pale imeandikwa create task, utagusa hapo. Utaandika kazi unayoifanya, unayotaka kuifanya, uliopanga kuifanya kwa mwaka huo, tena kwa muda husika. Kwa mfano mwezi wa kwanza. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, kufundisha somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza, kwamba hiyo ndio kazi yangu ambayo nataka niifanye mwaka huu, kufundisha somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza. Utaona kuna option ya save, nimesave tayari. Ukisha save itatokea action box hii hapa, action box ambayo kuna option nyingi kama vile create subtask. Kwa maana je, nini maana yako subtask? Ni kwamba ile task kuu ambayo ni kufundisha somo la Kifaransa utafanya mambo gani ili kuweza kulitimiza lile lengo, sawa? Lakini pia kuna view task, maana yake unaweza kuangalia ile task yako. Kuna view subtask ukisha create. Kuna edit task, hiyo hapo ukiamua kuedit. Kuna kudelete. Lakini kudelete hiyo option itafanya kazi ikiwa tu haujasubmit kazi yako kwa mkuu wako wa kituo cha kazi. Ukisubmit hiyo option ya kudelete itakuwepo, lakini haitakuwa ina respond. Badala yake unaweza ukaedit. Kwa hiyo mimi naenda kwenye create subtask, ndio hatua inayofuata. Kwa hiyo kwenye create subtask nitasemaje hapo? Nitasema kuandaa azimio la somo. Kuna ngoja nasimamisha ili kupunguza mazagazaga kwenye. Okay.
Nimeshaandika hapa subtask kwamba kuandaa azimio la somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza. Sasa na inatakiwa kulingana na maelekezo ya mfumo ni kwamba itabidi uandae task subtask 4. Kwa hiyo sasa itabidi uende kwenye action box ile ambayo ni ya mwanzo kabisa ili uweze kuongeza subtask nyingine. Unasema create subtask, itakuletea option. Kwa option inayofuata labda tunaweza tukasema nini? Kuandaa maandalio ya somo la, kwa hiyo unaweza kusema kuandaa andalio la somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza. Sawa? Kuandaa andalio la somo la Kifaransa kwa kidato cha kwanza, una save. Kwa hiyo ina maana hiyo ni subtask ya pili ili kutimiza lengo hili la hiyo hapo task kuu. Utaenda tena create subtask. Utaenda tena create subtask. Okay, sasa tayari nimeshaka kazi zangu. Ni ya kwanza ni kuandaa scheme of work, ya pili ni kuandaa lesson plan, ya tatu ni kuandaa lesson notes, ya nne ni kuandaa teaching and learning material. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari kazi yako umeshaiandika, ushaifanyia, ushakamilisha kwenye hilo lengo la kwanza, kwenye hicho subtopic ambacho unaenda kukifundisha. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Tuangalie pale kuna view, yes, hapo kwenye action kuna submit subtask. Unaweza ukaisubmit sasa subtask ya kwanza, utakuja tena ya pili hii hapa utasubmit. Narudia, mimi siwezi kusubmit kwa sababu kusubmit option za kudelete inakuwa ngumu. Kwa hiyo submit subtask ya pili, unaenda tena submit subtask ya tatu. Una submit kwa nani? Kwa mtu mkuu wako wa kituo cha kazi. Yeye mkuu wako akishaipokea atakuandikia sasa muda wa kuifanyia hiyo kazi. Kwa maana kwa mfano kuandaa azimio la somo la lugha ya Kifaransa, hii kuandaa scheme of work uifanye kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi? Sawa? Lakini pia atakuwekea uzito kwamba utaifanya kwa uzito wa asilimia hii no, hii ni baadaye. Lakini pia atakuwekea performance indicator, mkuu wako wa kituo atakuwekea performance indicators kwamba ni mambo gani ukiyafanya itaonekana hiyo kazi yako umefanikisha. Kwa hiyo vipengele kama vile annual institution performance plan ambayo inatuhusu sisi, yani ukigusa sehemu ukaona kuna task and subtask ujue inakuhusu wewe, lakini ni kwa ajili ya kufanya verification baadaye. Kuna employee performance, hii haituhusu, hii hapa haituhusu kwa watu wa kawaida sisi wengine. Alafu kuna report. Sasa hii report huku kuna sehemu ya utakuja kuona ukikaa kukata rufaa, kwa maana inawezekana ukawa umeandaa subtask au kazi zako alafu mkuu wa shule akareject, sawa, lakini akawa na sababu, atakuandikia sababu kwamba kwa nini hiyo kazi ame reject, lakini ikitokea ame verify basi ndio wewe unaweza ukaanza kufanya kazi kulingana na maelekezo muhimu zaidi. Okay. So tunaweza tukasema kwa hatua ya awali ambayo ni ya muhimu kuelekea kwa huu mwaka, ni hayo ndio mambo ya msingi ambayo kiukweli kila mtu anaweza akafahamu. Baada ya hapo lecture nyingine au tutorial nyingine kwa ajili ya hatua zinazofuata itafuata siku zinazofuata. Asante sana kwa kufuatilia, na ukipata hili somo basi unaweza ukamshauri na mwingine naye pia aweze kufuatilia. Thank you so much.